Nilizungumza pia story ya baridi kali ambalo Marekani sasa hivi wanakumbana nalo, na nikasema kwamba katika baadhi ya maeneo kule Marekani wanapata baridi ambalo linashuka mpaka negative 45, baridi la kufa mtu, na kwamba baadhi ya hayo maeneo ni kwamba hawajawahi kupata baridi kama hili tangu karne moja iliyopita, mwaka 1800 na kitu huko ndo wali experience baridi kama hilo, baridi la hatari. Na nilifurahi kwamba baadhi ya wana SNS ambao wako Marekani wengi sana walijumuika nami kuniambia experience na wakaniambia jinsi ambavyo kweli baridi lilivyo kali Marekani. Sijui sasa hivi hali ikoje ndugu zangu kule Marekani, vipi, bado baridi linaendelea kuwa choma vile vile? Kwa sababu wanasema inachoma mpaka mifupa, mpaka unasikia mikono inakakamaa hivi, yani ni hatari kweli kweli. Sasa kule Australia bana, hali ni tofauti kabisa. Kule ni joto la kufa mtu. Katika mji wa Sydney huko Australia wamepata joto kali ambalo mara ya mwisho lilitokea miaka 79 iliyopita, na sasa wanacheza katika centigrade 47.3. Hili joto sio la mchezo, ni noma kweli kweli. Joto kali zaidi limewatesa wakazi wa mji huo jana Jumapili. Kumetolewa angalizo kuhusu kutokea kwa moto katika eneo kubwa la Sydney, na watu wamekatazwa kabisa kuwasha moto. Sababu iko hivi kwamba joto linapokuwa kali sana, moto unakuwa ni rahisi sana kushika na kuunguza misitu, kuunguza nyumba na kadhalika. Kwa hiyo tahadhari kubwa imetolewa kwamba watu wasiwashe moto, sababu itasababisha maafa makubwa. Joto hilo la Jumapili limepungua kidogo tu ukilinganisha na lile la mwaka 1939 katika mji huu ambao lilifikia nyuzi joto 47.8. Joto hilo limesababisha nyumba 7,000 katika mji wa New South Wales zikose umeme kutokana na joto hilo, kwa mujibu wa gazeti la Sydney Morning Herald. Ni kitu cha nadra sana kwa wenzetu kule umeme kukatika, lakini joto limesababisha baadhi ya maeneo wapate mgao kidogo, yani umeme ukatwe. Joto hilo limesababisha mechi za kimataifa za mchezo wa tennis ziahirishwe kwa sababu wachezaji wameshindwa kucheza. It's too hot, huwezi kuhandle. Mchezaji wa Ufaransa wa tennis ambaye anaitwa Kristina Mladenovic aliwaomba radhi mashabiki wake baada ya kujiondoa katikati ya mechi dhidi ya Ellen Perez wa Australia sababu ya joto hilo. Kwa hiyo wale ambao wako Sydney, naamini kwamba pia kuna baadhi ya wana SNS pia wako Sydney, japo sio wengi bila shaka, lakini watakuwepo wawili watatu. Kama mpo jamani, hebu tuambieni na nyie vipi hilo joto, tujue hali ikoje, kwa sababu huku Dar es Salaam tunajua joto linavyotutesaga, lakini haijawahi kufika katika kiwango hiki. Ni balaa sana kama kimefika hapo.